Ya leo, najua leo tumekuwa na tukio kubwa la kuhakikisha tunashuhudia tukio la kihistoria kwenye nchi yetu la kuiweka majini MV Mwanza hapa kazi tu. Najua lilikuwa ni tukio ambalo Watanzania wengi wamelisubiria na niwapongeze ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza kwa kuhakikisha Watanzania wanashuhudia tukio hili mbashara. Najua mmeshachukua, endelea kuhabarisha hata waweze kujua kilichotokea katika historia kubwa tuliyoandika nchi yetu leo. Tunatumbukiza majini meli kubwa kuliko zote ndani ya ziwa Victoria na katika maziwa makuu. Meli yetu ina uwezo wa kubeba tani 400, abiria 1200, lakini lile limeli lenyewe lile lina uzito wa tani 3500. Kwa lugha za vijana wanasema ni bonge la meli. Kwa hiyo niseme hongereni sana ndugu zangu wananchi wa Mwanza, hongereni wananchi wa kanda ya Ziwa kwa kizuri kwa uchumi wetu na kitakachorahisisha shughuli zetu mbalimbali za na maisha yetu kwa ujumla, kwa kuwa kitabeba abiria, kitabeba mizigo, kwa hiyo kitarahisisha biashara, uwekezaji na wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya nchi yetu, lakini katika nchi zetu za jirani Kenya, Uganda na zote zinazozunguka ziwa letu Victoria. Lilikuwa ni tukio muhimu sana. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza, niko hapa leo Mwanza katika utaratibu wangu wa taarifa ya msemaji mkuu wa serikali kuitoa kupitia mikoa mbalimbali. Najua leo nakuja Mwanza kwa mara ya pili. Nilikuja hapa mwaka juzi, mwaka 2021 mwezi wa 10, na tulizungumza hapa, tulikuwa na mkutano mzuri, na niwapongeze sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuhakikisha taarifa niliyoitoa inawafikia Watanzania. Niko hapa leo kwa kazi ile ile ambayo niliifanya mwaka juzi, na leo nimekuja kutoa taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Nitakuwa na mambo mawili matatu ya kuambia kutoka hapa, lakini na nyie mtaniuliza maswali baadaye, na wananchi watapata nafasi ya kupiga simu na kuuliza maswali yao. Lakini kwa upendo kabisa naomba mpokee salamu kutoka kwa waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, anawasalimu sana. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali yanayomshinda, basi nikija nitakuja kuyajibu mwenyewe au waziri. Mimi ni washukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, inajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu? Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante na Jumapili njema.
Asante na nyinyi pia.
Haya, na mimi nirudie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikiwaambia ni kipenzi cha waandishi wa habari, basi mjue kazi zetu anazifuatilia, anachapa kazi kuhakikisha anasogeza mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu, lakini pia yupo jirani na makundi mbalimbali ya jamii. Wote jana mmeona alikuwa na viongozi wa serikali za wanafunzi wa Tanzania bara na Zanzibar, amezungumza nao pale na akawaambia maneno mazuri kama kiongozi, kama mama, na wote bila shaka mmeyasikia, na tumefurahi leo kumsikia Mheshimiwa Rais akizungumza nasi waandishi wa habari tulioko hapa Mwanza na wananchi wote ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia vyombo vya habari.